Yes, nikukaribishe sana tusonge mbele katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlete Mzungu iliyoandikwa na Jack Mambo, King of Stories, ambayo unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp anatumia 0716 35 21 02. Na mimi naitwa Ibrahim Kalage, ambao unaweza kunipata kupitia nambari yangu ya WhatsApp natumia 0713 88 23 52. Tafadhali simulizi hii haifai kusikilizwa na watu ambao hawajatimiza umri wa miaka 18. Tafadhali uwe mstaarabu. Lakini pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Stori za Mambo. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 3 tulipoishia ni pale ambapo Shamsa alikuwa ndani ya hoteli kubwa ya nyota 5, Serena Hotel, amekwenda huko kuonana na mzungu wake. Nini kilichoendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 4, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Karibu tusonge nayo. Basi mara baada ya kufika hapo hotelini na kukutana na mzungu wangu, tukaanza kupiga story tukiwa tunakunywa taratibu. Chakula kikaletwa hapo na uma na visu eti ndio vya kulia. Nikasema moyoni, leo mwali kapatikana. Haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ni lazima nitumie vile. Yaani slay queen kabisa nashindwa kutumia vile vifaa vyao. Aibu bwana. Mara baada ya kula na kidogo akili ikiwa imechangamka na waini, mzungu akanichukua mpaka kwenye chumba chake alicholipia. Hey, jamani nyie, kuna watu wanaishi duniani hapa. Alafu kuna sisi tuliokuja kuteseka hapa duniani au kusindikiza wenzetu. Yaani jamani, kuna vitanda hivyo ukilalia unaota utajiri ule. Ila kuna vitanda vyetu ambavyo ukilalia unaota unakimbizwa na wachawi na miskule. Yaani ili mradi tuteseke ufe basi. Ndio maana watu wengi wenye mapepo na majini ni sisi tuliochoka choka. Sijui ni kwa nini matajiri hawanaga mapepo. Yaani wewe kama uamini fuatilia, utakuja kunipa majibu. Vipi, utapenda kuendelea kunywa? Lete pombe baby. Niliongea kwa sauti iliyochangamka na muda huo waini ilishanitawala akili yangu na hakuna nachofia. Nilitaka nimpe utamu tu mzungu anipe madola yake ya kutosha. Taratibu nikaanza kuzipunguza nguo zangu mwenyewe moja baada ya nyingine. Kitu sipendagi ni kusumbua mwanaume aliyenipeleka chumbani. Yaani mpaka tunaingia mle, ina maana nilikuwa nishakubali kuliwa. Sasa nimpe tabu ya nini mzungu wa watu? Takubabwe. Nilivua mwenyewe. Haya sasa wanaume waseme sanamu langu nijengewe wapi? Nilivua taratibu nikabaki na chupi tu. Mzungu akanisogelea akiwa ameshika glasi mbili za waini, akaninywesha kidogo, kisha glasi moja akaiweka pembeni. Aliyobaki nayo mkononi akanimwagia kifuani, ikatiririka mpaka kwenye chupi na kunilowesha. Mzungu akaitupia glasi pembeni, akanirukia na kuanza kuilamba waini yake. Nikajua tu kafanya maksudi ili anilegeze. Na muda huo akili yangu inawaza madola tu, sikuwa na hisia hata kidogo. Akili yangu haikuwa pale kabisa. Nilikuwa nawaza pesa. Mzungu alinilamba lakini wapi? Akazunguka mwili mzima lakini wapi? Mwisho akaona isiwe tabu bana. Akafungua begi lake na kuchomoa noti kadhaa za Marekani akanimwagia. Jamani. Oh, baby jamani. Huwezi amini. Nilipandisha maruani muda ule ule. Chezea dola wewe. Mzungu akapitisha kidole chake akakuta unyevunyevu uko tayari. Akatabasamu akautoa mjegeje wake nikauona ule. Hapo pesa ilikuwa ishanivua nguo zote na kuniacha mtupu. Pesa ilikuwa ishaninyegesha tayari. Sikuwa na cha kusubiri tena. Mzungu mwenyewe alikuwa wala hajachangamka kama wale wazungu naonaga kwenye X. Nilimsukumia kitandani nikamlalia kwa juu, kisha nikauchomoa mjegeje wake nikaupeleka upangoni. Kichwa chake kikawa kinazama taratibu, nikasikia utamu wa mzungu ukiwa unakuja taratibu kabisa. No, yes. No, condom please. Nini? Condom. Unakata stimu ya mzungu koko. Nilitaka kususa lakini nikakumbuka yule ndio bosi bana, na kashagoma anataka condom. Japo nilitaka utamu wa mzungu, nilitaka kuona wao wanakujua mbegu gani hadi wanakuwa weupe. Mbona wanaume wetu wa ugali bamia wanavunja madafu meupe lakini tunatoka weusi? Nilitaka nione wao wanatoa mbegu gani. Mawazo mengine bana haya. Kishingo upande nikaivuta pochi yangu nikatoa kondom, kisha nikamwangalia yule mzungu ambaye alionekana yuko makini sana sana sana. Vipi, utatumia ngapi? Moja tu. Moja? Yes. Mpaka hapo nilishajua huyu ni mzungu wa mchongo tu. Nikaifungua kondom moja nikamvisha. Sikuwa na steam tena.
Nikaishika bakora yake nikaipeleka Dodoma. Ndiyo, Dodoma sasa ndo makao makuu ya nchi. Tofauti tu ni kuwa huku ni makao makuu ya utamu. Yes. Utamu ulikuja mara tu baada ya mzee Kipala kuzama ndani, nikampokea na miuno na mizungusho ya kipwani pwani huko Tanga. Mzungu hakuwa mjanja kabisa wakati ambao mimi naanza kusikia miwasho, utamu kakolea. Nikamwona mzungu anaanza kutetemeka na analia kama mbuzi vile. Dalili za mvua ni mawingu. Japo nilipunguza kiuno, lakini mzungu aliwashusha wazungu wake na kuniacha njia panda. Basi nikajua labda anajiweza, nikasubiri kuunganishiwa, lakini ghafla mwenzangu akashuka, akavaa kipenzi chake, akatupia na kitisheti chake, huyo akaishia zake nje hata bila kuaga. Jana ningekuwa ni mbongo ningekuwa na wasiwasi, maana hawachelewagi kutukimbia gesti ya mbwa. Mzungu alikuwa ameniacha chumbani na mapesa kibao. Nikasimama nikiwa mtupu, nikaishika ile kondom aliyotumia, nikaanza kuziangalia zile mbegu za mzungu. Mbona kama hizi ni kama za jamaa zetu tu. Hii dunia ina maajabu yake jamani. Nilijisemea huku nasogea kwenye meza ya wine, nikaanza kusukuma glasi huku nawaza nikitoka hapa ni nani akanitafune. Najuaga Shamsamia kama nikiwa nimepapaswa na mteja au mtu yoyote huwa na washwaga na wakumbuka majamaa zangu wale watu wa kazi wenye bakora za ndoige. Yaani huku na kule unakutana nayo tu. Nimemkumbuka Ji jamani. Bila yule ni shemeji yangu jamani. Nilimwaza bibi wa shoga yangu Ziada, maana yule kaka jamani anayejua mahaba. Yaani akikupa ni lazima kesho yake utarudi mwenyewe bila hata kuitwa. Potelea mbali bwana, hakuna cha peke yako. Cha peke yako kaburi tu bwana. Nilitafuta namba G nikaona nisimtumie message, nikaipiga kabisa. Simu ikaita ikakata. Nikapiga tena ikapokelewa. Lakini nilichokisikia nyewe G huu jamani, huu G. Yes baby. Nakuja baby. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke anapelekewa moto. Nikasema kumekucha jamani, alafu sauti yenyewe sio Ziada. Mimi naijua sauti ya Ziada, yule alikuwa sio Ziada. Nilipatwa na wivu kama nilisalitiwa mimi jamani. Nikaitafuta namba ya Ziada kumpigia, ikaita ikapokelewa. Niambie wewe kahaba. Alianza na matusi yake kama kawaida. Acha matusi, uko wapi shoga yangu? Matusi gani sasa? Usikatae cheo chako wewe. Mimi niko zangu huko naelekea kutombwa Masaki. Shoga upoi? We nipoi nini bana, maisha yenyewe mafupi haya. Mambo mengi, muda ni mchache. Naona. Haya, ipeleke shoga yangu. Mi yangu nimeilaza hapa. Wewe unailaza nini wewe? Alafu hujaniambia kama umemalizana na yule mzungu. Bado. Sasa unasubiri nini? Nitakucheki kesho. Utakufa maskini mbwa mkubwa wewe. Sawa wewe tajiri utazikwa na madanga yako. Niache mimi nitaenda kudanga hata mbinguni huko. Una akili wewe. Nguvu za kusema ziliniishia, nikabaki tu na umbea wangu. Sasa mtu mwenyewe anaenda kudanga alafu nimwambie nini? Kwanza alishafumaniaga na wakasameana zaidi ya mara moja. Basi wakati nasukuma waini yangu taratibu akaingia mzungu, lakini cha ajabu alikuwa amebadilisha nguo tena. Alivyoingia tu akawa ananishangaa. Mimi wala sikuwa na la kusubiri, nikajiinua mpaka aliposimama, nikaufunga mlango na kumkumbatia. Nilikuwa na hamu sio ya nchi hii jamani. Haraka sana nilipitisha mkono ndani, lakini nilichokutana nacho kilinifanya nigune tu. Kilikuwa tofauti na kile kilichonikuna muda si mrefu. Swali lilikuwa ni kwa nini ananishangaa na kwa nini amebadilisha nguo ghafla? Wala alikuwa na maana tena. Hata kitendo cha kuingiza mkono na kukuta bakora kubwa kuliko mwanzo wala alikuwa na maana kwangu pia. Ningepata wapi ujasiri wa kukaa na kuuliza maswali wakati nilikuwa nikinyevuliwa, wakati nina unyevu, wakati nilikuwa na unyevu na nyevua kama nini? Hapo hata angekuwa ndio mjomba kaingia chumbani. Kiukweli hali niliyokuwa nayo tungekuja kulaumiana shetani baadaye. Tungekuja kumlaumu shetani baadaye sana. Baada ya kumshika jogoo na kuona anafaa kuchinjwa. Baada ya kumshika jogoo na kuona anafaa kuchinjwa kwa ile sikukuu, nikamshika jamaa mkono mpaka kitandani. Nikaanza kumpapasa. Nilishajua kuwa ni zuzu huyu hajui mapenzi. Nilishajua kuwa huyu ni zuzu hajui sana mahaba. Basi, lakini nilishangaa naanza kugeuziwa mashambulizi taratibu. Mzungu alikuwa amechangamka sana. Nikahisi labda alienda kujibusti huko.
Nikahisi labda alikuwa ameenda kujiboost na madawa huko, lakini haikunihusu pia. Mimi nilichokitaka ni kuenjoy sex tu basi. Mzungu akaanza kuutumia ulimi wake kuniadhibu. Mzungu alianza kuutumia ulimi wake kuanza kuniadhibu. Mzungu alianza kunitumia ulimi wake na kuanza kuniadhibu, akaanza kutembea mwilini mwangu. Akaanza kutembea mwilini mwangu kama nyoka anayeteleza. Kama nyoka anayeteleza juu ya nyusi. Kama nyoka anaanza kutembea, okay? Mzungu akaanza kuutumia ulimi wake kuniadhibu. Akaanza kutembea mwilini mwangu kama nyoka anaiteleza juu ya nyusi. Shingo ikalambwa, chuchu zikanyonywa, mgongo kapigwa masaji ya ulimi. Shamsa nikadata na mzungu jamani, kidogo nikaanza kumpa heshima niliyompokonya. Wala sikutaka kuonyesha unyonge, na mimi nikajigeuza nikapiga magoti na kuishika bakora yake nikaitia mdomoni mwangu na kuanza kuimong'onya taratibu kama sitaki vile. Oh, yes baby. So sweet. Yes. Hivi ushawahi kukutana na mwanaume anayelalamika kimahaba kweli? Nyie kuna kahisia fulani hivi mdada unapataga ukiwa unamsikia mwanaume analalamika kimahaba kama hivyo. Yaani sielewi nikuelezee nini yani. Yani. Basi niliona ananichelewesha tu. Mwenyewe nikajikimbiza bikra, nikaitega shingo yangu kusubiri paka la Masai linipe utamu wa jando. Nikainama binti wa watu, mtoto wa mama, nikakishika kitanda, nikamsusia mzungu msandambo wangu ateseke nao huko. Mzungu alinipapasa makalio kama ananipaka mafuta vile, lakini sio muda nikasikia kitu ya moto inanigusa huko chini. Nikageuza shingo yangu, maana walisemaga wazungu ni wa baridi. Sasa mbona huyu ni wa moto sana? La haula. Rungo kubwa likazama ndani yangu. Nikazungusha kiuno ili lizame lote bila change. Jamani, mzungu ana balaa huyu jamani. Alinishika na kuanza kunisugua kwa nguvu sana. Nikawa naugulia utamu wa mapenzi. Nilishikwa Shamsa mie. Dakika nilishikwa. Nilishikwa haswa mpaka nikawa najiuliza imekuwaje? Mbona hakuwa hivi mwanzo? Mbona amekuwa mtamu hivi jamani? No. We baba. Oh, daddy. Yes, fuck me. Oh. Kasi ya mzungu ilikuwa ni kubwa sana, sikuweza kuvumilia kwa kweli. Nikaongeza ujuzi, mjuzi nikamwongezea ujuzi ili ufurahi naye, na mzembe unamwongezea uzembe ajutie. Baby, nakuja. Nakuja mpenzi. Ui, mama, mama, mama. Ish. Nilijisikia raha isiyo na kifani. Nikavunja dafu mpaka maji yakaruka kwa juu. Yule mzungu alikuwa na kiuno kina kasi ya umeme. Vile alikuwa akinisugua ni wachache sana niliwahi kukutana nao alikuwa akisugua kama vile. Nilibadilishwa staili ambazo sijawahi kuziona hata kwenye video za X nilizokuwa nikizitazama. Huyu kaka alikuwa kiboko jamani, japo kwa njia alikuwa akisubiri sana. Yule kunguru anajua kugawa raha jamani. Penzi lake ni burudani tosha. Unaweza kuchukua ukaenda kukopa mkopo benki kama dhamana. Yaani wakikuuliza una nini unawajibu nina penzi la je. Angalau mzungu yule alinifikisha na kuzikwangua nyege zangu zote. Safari hii hakuwa mzembe kabisa. Alishughulika na kuifaidi pesa yake jamani. Umemwaga ndani na kuvaa kondom? Nilishtuka mara baada ya mzungu kumwagia ndani, ndipo nikagundua kuwa hakuwa amevaa kondom. Nikawa najiuliza imekuwaje wakati mwanzo haukutaka bila kondom. Mbona hujatumia kinga? Mzungu wala hakunijibu kitu, alivaa nguo zake kisha akachukua waleti yake akatoa noti kama 10 hivi za Kimarekani akanipatia. Nilizipokea zile pesa huku na shangaa. Nikageuka na kuziangalia alizonimwagia mwanzo. Nikajiuliza mbona ananipa na zingine. Wakati najiuliza, jamaa akatoka na kuondoka zake, akaniacha nimeshika zile pesa na alizonipa mwanzo. Nikizihesabu ni noti za dola 100 ziko 22. Niliguna tu nikazitia zile pesa zote kwenye mkoba wangu. Nikaanza kuliangalia lile bao la mzungu likiwa linashuka tu. Yani hapo ukipata mimba ndo chotara tena. Basi bwana, nilikimbilia bafuni nikaoga nikajisafisha, na hapo mwili wangu mwepesi na tabasamu lipo kabisa. Mwanamke asiyeridhishwa ni nadra sana kuliona tabasamu lake ujue. Kwanza anakuwa ni mtu wa kununanuna tu na hasira nyingi sana. Tofautisha mwanamke asiyeridhishwa na asiyefanya mapenzi. Sasa kuna hawa ambao hawafanyi mapenzi kabisa, ndio unakuta wanachekacheka ovyo tu kama fisi aliyeshiba. Basi nilioga nikatoka na taulo langu nikamkuta mzungu amevaa zile nguo tena alizotoka nazo mwanzo kabisa.
Nilipigwa na botwa nikajiuliza kuna nini. Mzungu akasimama na kunikumbatia huku ananipapaza. Sasa nikawa najiuliza anataka tena au vipi? Baby, leo siko poa kabisa ujue. Tafanya siku nyingine, mimi ni wako. Alijitetea yule mzungu. Unamaanisha nini? Najua hujaridhika, so siku nyingine utafurahi zaidi. No baby, si umeni usiongee sana. Nilitaka kuongea kuwa nimeridhika, lakini akanizuia kuongea. Sasa kauli yake iliyofuata ikanishtua zaidi. Hebu vangu nikakutambulisha kwa ndugu zangu. Sisi tuko mapacha watatu, kwa hiyo tunafanana sana na ni ngumu kutofautisha. What? Kwa hiyo ni nilishindwa kuongea nikabaki na kigugumizi tu. Hofu yangu isije kuwa nimeliwa na pacha wake. Dalili zote zilionyesha kuwa aliyenikula mara ya pili sio huyo. Akili sasa ilifunguka nikajua ndio maana kumbe niliona tofauti na mwanzo. Jibu lilikuwa ni wazi tu kuwa nimeliwa na mtu ambaye hakuwa sahihi kwangu. Baada tu ya kugundua hilo, nilitengeneza tabasamu feki usoni mwangu ili nimfanye mzungu wangu asiwe na mashaka. Mmesema mko mapacha wangapi? Watatu. Oh, so mnafanana hivi hivi kabisa na wewe? Ya kabisa, na ni ngumu kutofautisha. Niliguna tu na muda huo nikavaa nikamaliza nikaongozana na mzungu wangu mpaka sehemu ya baa, tukachagua meza tukakaa, na mhudumu akatuletea vinywaji tukaanza kunywa, na muda huo tukiwasubiri wazungu wale wawili mapacha wake na mzungu wangu. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda mbio sana, na muda huo nikawa nawaza tu ni upi sasa aliyenila kati ya wale wazungu wanaokuja. Mbona hawafiki? Ilibidi nimuulize, maana zilipita kama dakika 20 hivi bila kuwaona. Wanakuja, usijali. Tuliendelea kunywa taratibu huku tukisindikizwa na mziki mtamu wa bendi, nyimbo walizokuwa wanaimba tu unahisi kweli uko katika hoteli kubwa ya nyota 5. Sio zile nyimbo za fujo za kucheza mpaka basi, hapana. Ni kama nilisikia sauti ikiniambia, Shamsa, angalia mbele. Nikainua macho yangu na kuwaona wazungu wamevaa suti zao za kufanana wanakuja kwenye meza yetu. Kwa jinsi walivyofanana na mzungu wangu ilibidi nirudishe macho nilipokaa kwanza. Aisee, walifanana si kwa urefu na kila kitu, yaani mpaka staili zao za nywele. Mungu wangu, ndio hawa? Yes, ndio hawa mapacha wenzangu. Aisee. Walikaribia kwenye viti na muda huo nawaangalia mmoja baada ya mwingine ili nimjue aliyenikula ni yupi kati yao. Nilitaka nione kwa kuwasoma macho yao, lakini bahati mbaya ilikuwa kwangu. Hakuna kitu kilionekana kwenye mboni zao. Kila mmoja alikuwa amekaza uso wake na wala hakukuwa na mwenye hofu hadi nimshtukie. Sikuwa na namna, ilibidi niwe mpole tu, na muda huo mzungu wangu akaanza kuwatambulisha ndugu zake kwangu. Oh, Shamsa, nilikuambia na ndugu zangu mapacha. Sasa ni vyema kuwafahamu. Huyu hapa anaitwa Ricardo. Huyu hapa ni mkorofi wetu kuliko wote hapa, anaitwa Richard. Na mimi ni kaka, unadhani unajua tayari eh? No, hujaniambia jina lako bado. Leonard. Oh, nafurahi kuwafahamu. Niliongea Kiswahili lakini leo aliniambia kuwa hawajui Kiswahili. Sasa ikabidi nianze kuteseka kujiongelesha kizungu changu cha kuungaunga hivyo hivyo. Basi bwana, tulipiga story na muda huo nilikuwa nikijaribu kumgundua aliyenikula lakini nakosa majibu. Wote hawakunipa muda wa kutosha kabisa. Muda ulienda nikanyanyuka kwenda msalani, na muda huo pombe imenikolea kiasi. Nilipotoka msalani nikakutana na mmoja kati ya wale mapacha wa leo, naye alikuwa anataka kuingia msalani. Sasa mimi mawazo yangu yote nikajua tu ameamua kujitokeza kuwa ni yeye ndio aliyenikula. Bila hata kujifikiria nikaenda kumuuliza bila hata kusita. Nilitaka kama mbwai iwe mbwai tu. Nikamsogelea yule mkaka na kumziba, na muda huo nilikuwa nabahatisha tu, wala sikumjua kuwa huyo alikuwa ni Ricardo au Richard. So ni wewe sio? Nilimuuliza yule mzungu huku nikimsogelea karibu. Unasema nini? Sijui Kiswahili. Nasema nini? Kwa hiyo hujui ulichokifanya? Nakuuliza hujui? Niachie. Yule mzungu alihisi kuwa kuna kitu kinatokea na sio cha kawaida kabisa. Aliniangalia tu kisha akatabasamu na kuingia zake msalani. Nikatoka nikiwa na hasira sana. Yaani mtu ananikula alafu anajifanya hanijui. Hiyo sio haki kabisa yani. Nilifika nikamkuta mzungu mmoja kakaa anachezea simu yake, na muda huo leo ameenda kuongea na simu kwenye utulivu kidogo. Hapo hapo bila kupepesa macho, naye nikaamua kumtonga swali yule jamaa ambaye bado nilikuwa sijamjua kuwa ni Kado au Licha. So ni wewe? Unaongea nini? Aliniuliza kwa upole bila jazba. Hujui ulichokifanya? Hujui eh? Shamsa, nini shida? Aliniuliza kwa kizungu. Bwana problem is too big. Umenikula alafu unajifanya unijui. Unaongea nini? Nitafsirie.
Utajua baby, umerudi. Alirudi Leo akanikumbatia na kunibusu. Ilibidi nijifanye mambo yote yako sawa, nikaachana na zile habari za Kado na Richard. Basi tulipiga story, ndipo Leo akamuomba mwamba mmoja anisindikize sababu yeye alikuwa na safari zake na sio mbaya tukaongozana. Na sio mbaya tukiongozana. Niliagana na Leo akanipiga mabusu kama yote, na muda huo pochi yangu imejaa madola tu. Nikaongozana na mzungu ambaye sikujua kuwa ni Kado Richard. Tulipanda kwenye gari lake akaweka ramani yake. Tulipanda kwenye gari lake akaweka ramani yake akaanza kuifuata hiyo hiyo. Ilikuwa inaenda Buza huko sijui kufanya nini. Ila vile alivyokuwa akiniangalia kupitia kwenye kioo chake nilijua tu kashantamani. Dalili za mvua ni mawingu na niliyaona yale. Mzungu alikuwa amenionyesha tamaa kabisa. Dalili za mvua ni mawingu niliyaona yale. Mzungu alikuwa amenionyesha tamaa, ameonyesha tamaa kabisa machoni. Kupitia kioo nikawa namwangalia tu anavyonizoom mapaja yangu. Nami bwana nilivyokuwa na makusudi nikaitanua kabisa miguu yangu. Sasa kama mtu ameamua kuteseka si umpe ateseke zaidi. Nilijitanua hadi nikahakikisha ananiangalia tena, naona mpaka chupi yangu ya ndani. Leo mimi sio mume wa mtu. Leo wala mimi sio mume wa mtu bana. Hivi wewe ni Kado au Richard? Kado. Umeshasahau mara hii? Nyie bwana mnafanana sana. Mtu anaweza hata kuwa nyie bwana mnafanana sana. Mtu anaweza hata kukosea mlango akampa shemeji. Ukikaa na sisi utatujua tu, japo ni ngumu sana. Baba yetu alifariki akituchanganya tu majina. Baba yetu alifariki akituchanganya tu majina. Ni mama tu peke yake, ni mama tu peke yake aliweza kumjua. Ni mama tu peke yake aliweza kumjua huyu ni Leo, Licha na Kado. Ni mama tu peke yake aliweza kutujua. Ni mama peke yake aliweza kutujua kuwa huyu ni mama pekee aliweza kumjua huyu ni Leo, Licha na Kado. Da, kweli ni Kado alishikwa na kigugumizi akashindwa kuongea, akashikwa na kigugumizi kabisa, yani unaambiwa. Macho yake yalipotua tu kwenye chupi yangu tu mambo yakabadilika. Kado loli, mama! Nilikuwa bado kiduchu tu tugongwe na loli uso kwa uso, yani da. Nilishtuka, kijasho chembamba kikanitoka. Siku hiyo nikaamini kweli mwanaume apindui mbele ya uchi. Ni wadhaifu sana hao viumbe. Nilifunika kitumbo changu chapu, nikabana na miguu yangu kabisa. Sasa mbona unafunika? Nishushe hapa baba. Yani leo kidogo niue. Alisimamisha gari nikashuka, wala sikuwa na amani kabisa moyoni mwangu. Nikamwacha na safari zake za Buza. Mimi nikachukua bajaji mpaka nyumbani. Nilifika nikamkuta Tina anajiandaa kutoka. Kashapiga pamba zake za kimjini mjini, hana hata habari. Mimi nilivua nguo zangu, nikawasha feni, nikaanza kuupoza mwili wangu. Yani nyumba ya makahaba kweli yani. Anatoka huyu kudanga naingia huyo. Nilijisemea kwa sauti, Tina akacheka. Hatujamaliza. Punguza bana wewe. Hebu niache wewe bwana. Kwani wewe unatoka kanisani au msikitini hapo? Alafu nikuulize kitu kimoja tena kinachonichanganyaga sana. Kitu gani? Hivi ukiwa na mchungaji au shehe kwenye gesti si mnakuwa mnaswali au? Pumbavu wewe. Hebu nitolee ujinga wako hapa. Sasa jamani, wale si watumishi wa Mungu? Yaani wanakuwa nakupa upako. Mpuuzi mmoja we. Sasa we jidanganye ulale na mchungaji eti akupe upako. Atakupa mapepo ujute. Tena viongozi wa sasa wa dini. Mdomo koma. Bana mimi nipate danga mchungaji. Atakuwa ananipa sadaka na upako. Matako yako. Hebu niache bwana, mimi nimeshachelewa. Uniletee kuku basi. Sawa wa kuchora eh? Mbwa wewe. Nimekaa pale, yani ile mtoto halina akili. Nilisimama nikafunga mlango, nikatoa pochi yangu, nikaanza kuhesabu mavumba. Ilikuwa ni zaidi ya furaha sana kwangu. Sikuwa nimewahi kuota kupata pesa nyingi namna ile kwa wakati mmoja.
Machozi ya furaha yalinitoka nikashindwa kujizuia jamani. Nililia huku nacheka, sikuamini kama udangaji ungenilipa hivi jamani. Nilimshukuru sana shoga yangu Ziada kwa kunitoa gizani. Niliamini bila yeye mimi nisingepata ile michongo ya pesa ndefu. Wakati ule ilikuwa ni mtu anakupa 50,000 unamwona bonge la bwana. Kumbe kuna watu wanahonga mamilioni na zaidi huko na hata waringi. Kwa furaha niliyokuwa nayo nikasema nimpigie shoga yangu, nimshukuru kwa yote aliyonifanyia kwangu. Simu yake ikaita wewe ikapokelewa. We mbwa, unataka nini? No. Yes, fuck me. Oh. Yes baby. Hey, shoga, umekalia kumbe mwoga wa ng'ombe. Koma mamae. No, taratibu. Pole mwaya. Alinishushia mtusi, nikakata simu huku nikicheka sana. Nilijiuliza nimezungukwa na marafiki wa aina gani. Yaani Tina ndio huyo kapeleka utelezi. Ziada na gao utelezi. Mimi mwenyewe nimetoka kutoa utelezi kwa mzungu da. Yaani shoga zangu nikiwakuta mbinguni nakata rufaa. Sasa bana, kumbe ile simu iliniletea majanga bana. Si nikawa kama namuona shoga yangu anapelekewa moto na mimi mzuka ukawa unanipanda taratibu. Nilijaribu kujizuia lakini wapi. Nikasema wacha niangalie movie na hapo hakuna kitu. Nikasikiliza muziki lakini hali ilikuwa tete. Sijui nilikuwa na jini mahaba jamani, yani chini paliloa kabisa. Palikuwa tepe tepe. Hali ile ilinifanya nimtafute G kwa simu lakini haikupatikana. Nikawatafuta wote wenye show za kibabe lakini wala hawakupatikana, hawakuwa hewani kabisa. Sasa itakuwaje jamani? Lakini wakati nawaza nini cha kufanya, si nikaona tango mezani. Nilikuwa sijawahi kufanya upuuzi ule, lakini hali yangu ilikuwa mbaya sana jamani. Basi nikalichukua lile tango, kiukweli lilikuwa ni kubwa sana. Nikawa nawaza hili lote linaingia huku kweli? Jamani nyege mbaya. Siku hiyo ndio nilijua kumbe watu wanaobaka kuna muda tu tunaoelewaga kuwa wanashikwaga vibaya sana. Japo ni kosa, lakini nyie jamani, hisia ni mbaya sana, ni mbaya mno. Nilitumia njia zote za kutuliza hisia zangu, lakini wapi? Kila kitu kiligonga mwamba. Hakuna kitu nilitaka zaidi ya mjegeja tu, na mjegeja wenyewe nikaukosa, nikaangukia kwenye tango. Bado sikutaka kuamini kama mimi ndio naenda kujipooza na tango na uzuri wangu wote, eti siku ile nilikosa bwana kabisa. Basi sikuwa na jinsi, nikavua nguo zangu zote nikaanza kujipapasa na mikono yangu, chuchu zangu nikazishika kwa umaridadi hadi mizuka ikazidi kunipanda jamani. Oh, yes. Baada ya kuona mambo yamekuwa matamu, nikamshika bibi wangu tango, nikamtia mate, kisha nikamsogeza na akayagusa mashavu yangu. Bas. Hapo nikasisimka sana na kuyafumba macho yangu. Ili nausogeza tu mkono tango liingie, nikashtuka kusikia mlango unagongwa. Nilikurupuka nikashuka kitandani, nikachukua kanga yangu na kuitupia mwilini, kisha nikausogelea mlango nikaufungua mlango. Na hapo sasa nilimkuta yule kijana ambaye huwa ananitakataka na kumkatalia. Yaani ukisikia siku ya mbuzi kufia kwa muuza supu ndio siku ile sasa. Pita ndani. Bila hata kumuuliza anataka nini, nikamkaribisha ndani. Kijana akaanza kuweweseka ni kama hakujiamini amini vile. Dada Tina alipita pale banda la chips akasema nikuletee chips kuku, ameshalipia. Ehe, kumbe Tina alinipia chips huko. Okay, sawa, pita ndani. Pita sasa, unaishiaje nje jamani? Kijana alipita ndani na kuniacha mlangoni nikisimama. Kumbe mimi nilikuwa na lengo langu hapo jamani. Tayari nilikuwa kwenye mawindo makali sana. Kijana akaweka mfuko wa chips mezani. Sasa alipogeuka ili aondoke, si ndio akaliona tango kitandani tena limepakwa mate kabisa. Na muda huo huo nikaufunga mlango nikamsogelea. Akawa kama anaogopa fulani hivi, nikasema leo utanitambua. Ule msemo wa simba akizidiwa hula hata majani ulikuwa una maana sana jamani. Maana yake ndio majani yangu sasa, nishakosa nyama. Wakati unaingia humu hivi ni nani alikuona? Hamna mtu sister. Kweli hajakuona mtu? Ndiyo. Na hapo nikamsogelea zaidi na kumtwanga swali lingine la kiuchokozi. Hivi ulikuwa unaniombaga nini? Niambie tu, ulikuwa unaniombaga nini?
Hamna sister. Niliona ananitania huyu. Alikuwa ananitaka sasa hivi anataka kunikataa. Nikaushika mkono wake nikaupenyeza ndani ya kanga yangu. Sikuwa nimevaa kitu chochote, nilikuwa nishavua zamani. Nikamshikisha mkono kwenye kitumbo changu kilicholoa chapa chapa. Wewe si ulikuwa unataka hii? Ndiyo, alinijibu, na hapo nilikuwa nimemsogelea karibu kabisa na sikio. Nikikupa utosema? Sisemi. Hutotangaza kuwa umenitomba? Hapana, sitatangaza. Haya sasa chukua. Nataka unifanye mpaka niwe nakupa kila siku, sawa? Sawa. Haya, kazi kwako sasa. Kweli? Hebu changamka bwana, nitagairi ujue. Ilikuwa ni kama mfungwa aliyefunguliwa ghafla kabla siku zake, akaambiwa yuko huru. Alivua nguo zake chap chap akabaki mtupu. Na hapo kwanza nikaanza kuangalia iliyomo yamo kweli au kuchafuana tu. Nilitabasamu baada ya kumwona mzee Kipara ameshiba kweli kweli. Hapo nikajua mechi ipo. Kijana vile vile nikiwa nimesimama, akapiga magoti na kuingia katikati ya mapaja yangu akaanza kupitisha ulimi wake. No. Nakupa jimbo, nakupa jimbo baby, najua. Unajua. Nilikuwa namchukulia kawaida, ila kwenye mapenzi kijana alikuwa vizuri mno. Ana kadigiri kake kametulia tuli. Ulimi wake ulinipa midadi, alafu kama haitoshi, si akapitisha kidole chake na kuanza kuigusa G-spot yangu. Nilijihisi ninamiliki dunia jamani. Miguu ikaanza kutetemeka, nikakosa stamina, nikaangukia kitandani. Baby, nipe mimi tayari. Nilishukuru kwa kweli kijana hakuwa na mambo mengi hata kidogo. Akamshika jogoo wake na kumzamisha pangoni, na hisia akaanza kunisugua kwa nguvu. Oh, fuck me baby. Nifanye mimi. Oh, nasikia raha. Jamani. Wakati ambao mashine imeanza kukolea sasa, naanza kuhisi utamu kwa mbali. Kijana akaanza kuweweseka, nikajua tu anataka kushusha wazungu wake. Hapo sasa. Chomoa, chomoa usimwagie ndani. Na kweli hazikupita hata dakika mbili akamaliza na kumwagia mbegu zake kwenye tumbo langu. Kijana akatulia kifuani huku anahema kwa nguvu. Nilihuzunika sababu nikajua tayari shughuli itakuwa imeisha. Vipi? Hebu shuka mimi nikaoge. Niliongea kwa kisirani maana nilikuwa na nyege nyingi bado hata nilikuwa sijakojoa kabisa. Nini? Hebu shuka bana. Hali ilikuwa tete. Kijana sikumuona kama alikuwa na dalili yoyote kuendelea na show. Alikuwa amelala atulia tuli kifuani kama mzoga. Hiyo ilinipa hasira, nikasema bora ningekula tango langu tu kudadadeki. Nilisema nikajaribu basi kumpetipeti, nikaanza kufanya mahaba yangu. Ufundi wangu wote ukagonga mwamba, kijana kusimamisha tena. Yaani kanikula na kuniacha na hamu yangu kudadadeki huyu mpumbavu. Nipishe sasa, ulikuwa unanililia nini sasa? Unalilia kazi na uweze, hebu nipishe huko. Nilisema kwa hasira. Maskini kijana wa watu akasimama akavaa nguo zake, huyo akaondoka. Acheni punyeto na kula chips mwanaume wewe. Yaani umenichefua. Nilikuwa na hasira sana kwa kweli. Yule kijana aliondoka zake na muda huo huo nikafunga mlango kwa hasira, nikaenda nikalishika tango. Nikasema kuda dadeki leo naenda kulila tango. Nilikaa mkao wa kula kabisa, nikaitanua miguu yangu miwili tayari kwa kumpokea mgeni. Na muda huo huo simu yangu ikaita. Nilipoona jina lilikurupuka kama mweu vile, nikaipokea na kuiweka sikioni faster. Oh, chi wangu, nimekumiss baba. Yaani nimekumiss G, nimekumiss sana jamani. Nilianza kuongea kama nataka kulia kabisa ili yule kiumbe nionee huruma jamani. Uko wapi? Niko kwa Tina Mwananyamala. Na okay, njoo home faster. Nakuja baba. Bila kujiuliza mara mbili mbili niliinuka nikaingia bafuni nikaoga, nikajisafisha vizuri maana yule mpuuzi alikuwa amenichafua na mbegu zake zisizo na afya. Nikatoka nikajiremba nikaita bodaboda huyo mpaka kwa J. Nilifika nikakuta mlango uko wazi, nikaingia bila hata hodi. Macho yangu malegevu yalitosha kumuonyesha nina hali mbaya sana. Yalikuwa melegevu haswa, alafu yamekuwa mekundu hatari. Je, I miss you baba. I miss you.
Nilimkumbatia kwa nguvu na muda huo mapigo yangu ya moyo yakaongezeka ghafla, nikaanza kuhema juu juu. Sijui ni mchawi yule mkaka jamani. Sijawahi hata siku moja kujisikia vile kwa mwanaume yote. Kweli Ziada alikuwa na haki ya kumtunza yule kiumbe. Ji wala hakuwa na mambo mengi wala nini, hapana. Hali yangu tayari alishaiona. Akanishika mkono na kunibusu kwenye paji langu la uso. Sijui nilihisi nini, ila kuanzia hapo sikujielewa mpaka nikavuliwa nguo zote nikajikuta niko kitandani. Nilianza kupata fahamu baada ya kusikia mjegeje wake unanisugua. Siku ile penzi la Jili lilikuwa tamu kuliko maelezo jamani. Kiukweli siwezi kumuelezea yule mwanaume. Anajua mapenzi jamani, yule kaka hadi amepita kiwango cha kawaida. Wakati yeye tayari ameshavunja dafu la pili, mimi nilikuwa nimepanda kileleni zaidi ya mara 10. Na sio kilele hiki tu, pia ni kilele kile cha juu kabisa, kijuu cha juu mno. Najua wanawake wenzangu mnanielewa eh. Kuna dafu ukivunja, yani unajihisi kama unataka kukata roho kabisa, yani roho ile unahisi kabisa unakata roho. Wewe mwanaume utakuja kunioa jamani wewe. Niliongea na muda huo Ji alikuwa amevunja dafu na hata hajaitoa bakora yake chunguni. Kwa nini mpenzi? Hiyo sauti yake tu jamani, mimi hoi. Nimevunja dafu nyingi sana na nguvu sina babangu. Nakupenda Ji, natamani unipe mimi tu. Namuonea wivu Ziada ndio mmiliki mwenye hisa nyingi moyoni mwako. Kwani wewe nani kakwambia hivyo? Naona tu kwa sababu hata mimi ni mwizi na muibia shoga yangu. Hata usiwaze, ujue nilikuwa nakutamani siku nyingi sana tangu unasoma. Nilikuwa nakupenda sana. Kwangu nakupenda wewe kuliko hata Ziada. Kweli? Yes baby. Ji alisema na muda huo ananiangalisha. Ji alisema na muda huo ananiunganisha bao la tatu. Jamani wewe mwanaume. Jamani wewe mwanaume, akaanza kunisugua taratibu huku ananiangalia usoni. Kwa nini hukunifuata mapema? Oh, Ji wangu jamani, tamu. Bakora yako tamu jamani. Nashindwa nyimi. Nasikia raha. Kweli unasikia raha Shami? Kweli kabisa baba. Kweli mimi nasikia raha. Jamani, kwa hiyo nikiongeza kasi kidogo je? Ongeza baba, ongeza tu. Kama hivyo. Alisema Ji kisha kaongeza kasi ya kunisugua nami nikawa napiga mayowe kama chizi vile. Mama, mama yangu. Nakujua mimi. Yaani mpaka anakuja kuniachia nilikuwa sina hamu ya ngono kabisa. Nyege ziliniisha zote. Yaani mpaka najilaumu kwa nini nilimpa yule kijana utamu wangu jamani. Asante Ji wangu, nimeenjoy sana. Nimeenjoy pia. Natamani wa mume wangu utakuwa tu, usijali wakati utasema. Lakini huwezi kumwacha Ziada wewe. Mimi sikuzaliwa naye ujue. Ji alinipa maneno ya kunifariji sana. Nikaoga niondoke maana namjua shoga yangu anafika pale muda wote tu. Nilimaliza kuoga nikajiandaa kisha nikatoa $200 kisha nikampa Ji kama shukrani. Nilitaka kumuonyesha kuwa kama ni pesa hata mimi ninazo pia. Sasa wakati nimemalizana tu na yule kiumbe, ile nasema nitoke sasa, nasikia sauti ya shoga yangu iko mlangoni. We, ehe. Aya shoga yangu toka sasa, naona shemeji mtamu hadi umegeuka manfongo eh. Nilishtuka nikamwangalia Ji ambaye naye hakutegemea lile, na ilionyesha kabisa alijua kuwa ni mimi niko mule ndani. Akanitaja na jina. We Shamsa, toka basi humo ndani. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nilimtazama Ji ambaye naye alionyesha wazi hakuna kitu anaweza kukifanya wakati ule. Yaani ukisikia maji ya shingo ndo kama vile. Wala sikuwa na ujanja jamani, nilishikwa vibaya. Tunafanyaje Ji? Kwani ulimwambia nakuja hapa? Hamna jamani, mimi ui. Kwani ulimwambia unakuja hapa? Hamna jamani, mimi. Hamna jamani, mimi ui. Sasa kajuaje kama uko hapa? Sijui jamani, sijui. Da. Chumba cha Ji hakikuwa hata na uvungu. Alibadilisha. Chumba cha Ji wala hakikuwa na uvungu. Alishabadilisha kitanda. Kiufupi hakukuwa na sehemu yoyote kujificha. Na hata nikisema nijifiche najificha nini sasa? Na ameshajua nipo ndani. Nilichokifanya nilichukua tahadhari na mjua shoga yangu. Kwa Ji wake anaweza hata kukumwagia tindikali tu ujutie maisha yako yote. Ji anafungua mlango. Naona anafungua, jamani anafungua. Hebu tulia sasa. Sikupata hata cha kufanya, Ziada akaingia ndani.
Nilikuwa makini kuangalia kaingia na nini mule ndani. Bahati nzuri hakuwa ameingia na kitu chochote cha kunidhuru. Wewe kahaba, umekosa bwana hadi uje kwa G wangu. Umekosa bwana? Alisema huku ananisogelea na muda huo mimi nimejificha nyuma mgongo wa G. Shoga yangu nisamee. Nisamee tu kwa kweli hatujafanya kitu. Kweli tena na pia hatujafanya kitu. Nimepita tu kumkatia kachumbari jamani. Kachumbari? Na huo wale ndio ulio wewe au? Sikia, mimi sio mjinga kihivyo eh. Alafu nilikuwa nakuchukulia rafiki kumbe snitch tu. Lakini mbona wengine tumeshare tu Ziada jamani? Shh, kaa kimya, umeshare na nani? Mbwa wewe. Una bwana wa kushare na mimi wewe mbwa wewe? Jamani kwa kina pata, hebu toka humu haraka sana. Toka. Wala hata sikumalizia kusema Ziada akanitimua. Nilikuwa nataka nimharibie tu kwa ajili tukose wote. Akaniwahi na kunitoa nikatoka nduki. Nilienda kusimama mbali huku nikiwa na hema sana kama mweu. Ningekufa jamani mimi leo jamani. Sasa wanaume wenyewe wachache jamani, sasa mimi nifanyeje? Wanaume wenyewe kila siku wana left. Okay. Basi bwana. Nilitafuta bodaboda nikajipakia mpaka nyumbani. Nilijua tu kuanzia hapo rafiki wetu ni wa mashaka. Ushoga wangu na Ziada ulikuwa unakwenda kuyumba. Nilifika nyumbani nikamkuta Tina anajipikisha wali maini. Sikutaka hata kumsimulia kilichonitokea, nikakaa kitandani tu. Vipi shoga yangu, mbona umevaa viatu tofauti? Nilishtuka sana jamani, kumbe kwenye kukimbia nilivaa kiatu changu kimoja na cha Ziada kimoja. Sikuwa hata na habari. Bahati nzuri kulikuwa na kigiza fulani hivi, kwa hiyo ni ngumu sana mtu kujua. Shoga yangu nimetoka kupagawishwa huko nikapagawa na mtoto wa mama mkwe. Hebu basi nipe namba zake, inaonekana yuko vizuri eh? Tina nikome. Wewe ulinipa bwana gani? Sasa mimi sinapataga wachovu jamani. Hebu nitokee hapa. Nilivua nguo nikaingia zangu bafuni kuoga. Huko nilikumbuka mahaba ya Jina, tabasamu na cheka mwenyewe tu. Yaani kwa lile penzi nilijua tu nitarudi tu. Yaani hata kama ningeshikiwa bastora vipi siwezi kumwacha G. Nilikuwa tayari kupambana na Ziada. Nisamee tu shoga yangu, bibi wako ni mtamu mno jamani. Nilioga nikatoka nikamkuta Tina anakula. Nikajifuta maji akawa ananiangalia tu alafu anatabasamu. Vipi? Najiuliza tu uliwezaje? Kuhusu nini? Yaani kama ni kweli shoga yangu umepuyanga. Sasa si useme mafumbo ya nini? Hivi kweli wewe ni kumvulia nguo Kele kweli? Yule dogo kweli kabisa jamani. Kele ndio nani? Sikale katoto kanachoishi chumba cha pili. Kwanza anafugwa na kaka yake, hana mbele wala nyuma. Ka, nawe kabisa ukaenda kuyatanua mapaja yako ukampa yule dogo kweli. He, umejishusha. Sikuelewi ujue. Mimi ni pesa ngapi sasa? Sasa mimi nijue masaa kwani nilikuwa nimekutanulia mpaja? Uliyempa ndio anakusambazia huko maneno. Amesema umempa, amekufanya hadi ukamuita baba na anajisifia eti umemnyonya bakora yake. Mdomo koma. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi nimuulize? Kamtafute. Nilishikwa na hasira sana. Kwanza nimempa na hajanifikisha popote pale. Alafu anaenda kunitangazia na huku mtaani sijampa mtu yoyote, wananiona ni pisi kali ya level zingine kabisa. Yaani ni bora hata ningekuwa nimempa amenila vizuri na nimeridhika. Yaani vijana wengine bora tuwaache wapige punyeto tu. Basi nilivaa dera langu na taiti ndefu ili kama linaenda kutokea basi litokee tu. Nilienda mpaka kwenye mlango wao nikaugonga kwa hasira. Wenyewe, wenyewe. Nani? Ilikuwa ni sauti ya Kele. Nikazama humo humo ndani. Nilikuwa na hasira ya kuua. Nilichokiona sikuamini macho yangu jamani, nguvu zilinishia kabisa jamani. Tukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Hasira zote ziliniisha, nikapigwa na butwa, nikabaki nimesimama mikono yangu nikiwa nimeitupilia kichwani. We Shamsa wewe, we Shamsa. Shoga yangu Tina naye alinifuata akidhani nitafanya fujo, lakini wala hakumalizia sentensi yake, hata ilipigwa na butwa. Kele kumbe alikuwa ni mke wa mtu. Ndio, sasa nisemeje? Yule ambaye anaishi naye tunadhani ni mkaka yake, kumbe ni mume wake. Kele alikuwa ameolewa bwana, na tumemkuta akiwa ameinamishwa chini. Jamaa kasimama nyuma yake huku anamshughulikia. Shoga, hebu tuondoke, kumbe huyu shoga atakuwa amekusingizia tu. Basi tuliondoka huku nikiwa siamini kama kijana kama yule amekubali kuolewa na mwanaume mwenzie, huku tukidhani ni kaka yake, kumbe anapelekewa moto. No, dunia imeisha hii jamani. Nalisema yale huku nikiwa nakaa kitandani, nguvu zimenishia, nguvu sina kabisa yani. Shoga, hebu niambie ukweli, yule dogo umempa kweli?
Sasa mtu anapelekewa moto kama vile unasema mimi nimpe nini? Sasa yule si shoga na umeona, ila kakosea kukutangazia, naenda kumtangazia na mimi na picha nimempiga. We, usiniambie kweli. Hebu nione. Hii hapa si nimerekodi faster. Yaani huyu mbwa ana bahati. Naenda kuonesha marafiki zake wote aliowatangazia. Nilikuwa nimedhamiria kumchafua kama yeye alivyonifanyia kwangu. Sikuwa na huruma naye kabisa. Yes, amenikula na amenitangaza. Na haya sasa titi for tat. Nilikuwa nimejaa sumu sana. Japo ni kweli amenikula ila sikutaka kukiri wazi kuwa amenila. Yaani hata kama ningekuwa ni wewe, unaweza kusema kweli umeliwa na mwanaume ambaye ni msenge? Yaani shoga. Ah wewe. Yaani shoga yangu kama lile senge lingekuwa limekukula kweli, ningekucheka. Yaani uliwa na shoga yangu. Na nikule wapi shoga yule anajipya. Yaani dunia ina siri jamani. Usiku ulipita, hatimaye jogoo akawika, kumaanisha ni siku mpya ya kuteseka imefika. Maana hapa duniani kuna watu wanaishi na wengine wamekuja kuteseka tu. Bado nilikuwa nimejaa sumu sana, nilikuwa na hasira sana na yule dogo. Hawezi kwenda kunitangazia hata kama nimempa kweli, sasa ndio anitangazie? Hapana. Nilichukua simu yangu nikaangalia zile video za Kele akiwa anapelekewa moto na yule jamaa yake. Roho iliniuma sana, lakini sikuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima nifute aibu alionipa. Hawezi kunitangazia mimi na huku nilimuonea huruma tu. Basi nilioga nikavaa dera langu nikaingia kijiweni kwa vijana wenzake ili nikaharibu. Ile natoka tu mlangoni nikamwona Kele kasimama na niangalia kwa huruma sana. Wala sikutaka kuongea naye ila akanilazimisha. Sister, sikia. Sister, sikia we vipi? Hebu nipishe, si umemwaga mboga wewe? Mimi namwaga ugali. Tena una bahati mbaya kweli yani. Maana ugali umekuwa mtamu kuliko hata mboga. Sorry, naomba tuongee. Uongee nini? Uongee nini? Wewe, hebu simsikilize mwenzetu bwana, maana wote tunakalia chupa. Aliingilia Tina. Haya, pita ndani. Kele alipita ndani kiunyonge, mimi nikakaa na shuka yangu tukawa tunamwangalia. Tina akasimama na akachukua dera lake akamvisha Kele huku anasema, "Yaani kwanza ukivaa hii unapendeza. Haya, sema sasa unasemaje?" Nilitaka kucheka lakini nikajizuia. Sema sasa, niambie umeenda kuwatangazia watu umenifanya. Haya, lini umenifua chupi yangu? Niambie ni lini wewe tumefanya mapenzi mimi na wewe? Mimi nilikupa kitumbua changu lini? Nakuuliza wewe Kele, lini? Niliongea kwa ukali kidogo ili tu asije akakiri mbele ya Tina kanikula. Sikutaka kabisa aibu ya kufanywa na shoka jamani. Hapana. Hatujawahi sister, ni ujiko tu. Mimi hata sijawahi kabisa. Aliongea kama vile anataka kulia. Sasa ndo nini umemtangazia mwenzako umemla? Unajua unamharibia soko mjini hapa. Na sisi tukienda kusema huko wewe ni shoga, utafanyaje? Jamani, naombeni msinitangazie. Haya, hatutakutangazia. Hebu tuambie ushoga umeanza lini? Ni zamani sana, tangu nikiwa shule ya msingi. Ulilazimishwa ulipenda? Mimi nilifundishwa na mjomba wangu. Nilikuwa sielewi, nilikuwa mdogo, akawa ananifanya ndio nikazoea mpaka hii leo. Basi hebu nenda zako. Nenda. Wala sikutaka kusikia kabisa ile story. Ila mambo haya yapo jamani. Na wanaotuharibia watoto zetu ndio tunaowaamini, wanaharibu vizazi vyetu. Kwa hiyo hamtanitangaza? Mimi sitakutangaza kama tutaenda kwa uliowatangazia na kusema kuwa uliwadanganya. Hujawahi kunila hata siku moja. Sawa, nitafanya hivyo. Hatimaye kesi iliisha hivyo, wala sikutaka kuendelea na lile jambo. Niliamini kwa namna yoyote ile ni lazima atafuta na kuweka mambo sawa. Zilipita siku kama 5 hivi sijawasiliana na Ziada. Niliogopa sana kumtafuta. Basi bwana, siku hiyo nikiwa nyumbani nilishangaa sana napokea meseji yake. Uko wapi we kahaba? Kuna kazi Kigamboni, kazi ya maana, malipo ni dola. Nilishtuka, sikutegemea kabisa kama Ziada bado anaweza kunipa kazi. Nikiwa najiuliza mara akapiga simu. Simu iliita nikaogopa kupokea. Sikupokea hadi ikakata. Nakapiga tena nikajikaza kuipokea na kuiweka sikioni. We mjinga, ina maana meseji yangu hujaiona au? Meseji gani? Acha upuuzi bwana. Kuna kazi Kigamboni tunalipa kwa dola. Shoga kama siku ile. Mimi sijisikii vizuri bana. Wewe hebu acha mambo yako ya juzi bana.
Mimi siko huko kabisa, najua ndicho unachokiwaza. Yaani kama kuchepuka mimi nimechepuka mara 100 zaidi ya G. Sema mimi nachepuka kwa faida na yeye anaendekeza tamaa. Zo shoga yangu tafute pesa. Tena nakusia achana na mapenzi. Mimi sasa hivi G awepo au asiwepo ni fresh tu. Nishaanza kujifunza kuishi bila yeye. Ingekuwa ni mara yangu ya kwanza namfumania hapo sawa, lakini wewe sio wa kwanza Shamsa. Sawa basi. Hayo ndo maneno sasa. Twende tukapige pesa. Mimi nakwambia kazi ya leo utaondoka na pesa nyingi utaamini. Nakuaminia Ziada. Na una mbambamba, una dili za dagaa. Basi jiandae na kupitia hapo chapu. Poa Ziada, nakupenda shoga yangu. Nakupenda pia. Japo nilikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini niliamini kila kitu kitaenda sawa. Maneno yake yalinipa nguvu sana. Sikutaka kuamini kabisa kama G ameanza kupotea moyoni mwake. Japo kiukweli mimi ndio kwanza naingia hivyo. Pamoja na yote nampenda sana jamani yule kaka G. Basi nilianza kujiandaa kama kawaida yangu, nikatupia na kiwigi changu cha kupora. Nikadamshi balaa. Yaani nguo niliyovaa tu mpasuo wake acha kabisa. Na huku juu chuchu zilikuwa zimesimama wala sijavaa sideria. Kwanza kigauni chenyewe chepesi, chupi na jichora hatari. Shoga leo umedamshi hatari. Na titina kutoa neno sio mchezo. Sema bambata lako linaongezeka kila siku. Hivi nini siri ya mafanikio? Mbegu hizo shoga yangu. Mwambie wanakumwagia mbegu nyingi. Na huu ndio unaenda shoga yangu na usemi. Naenda wapi? Sikuwa mpalange. Mbwa wewe. Nimekaa pale nitokee hapa. Simu iliita nikapokea. Alikuwa ni Ziada na ananiambia kashafika tayari yuko nje na usafiri. Nikatoka nikapanda na safari ikaanza. Umependeza sana leo shoga yangu. Hicho kigauni umenunua wapi? Karume shoga yangu. Nilimjibu huku nikiwa naona viaibu aibu. Usiniambie wewe ni mtumba. Mtumba kabisa tena OG. Basi siku nyingine ukienda nichukulie, maana mimi siwezi kwenda kusakula mitumba. Unajikuta wewe masepetu eh? Acha kunishusha hadhi bana, angalau sema Rihanna hivi au Beyonce. Au Nicki Minaj. Ehe, hapo hapo sasa unanielewa vizuri. Safari iliendelea huku tunapiga story na shoga yangu, wala hakuonyesha kuwa na makasiriko yoyote kwangu. Tulikuwa tukicheka na kufurahi kama kawaida. Safari ikaishia kwenye mjumba mmoja wa maana sana. Tulipoingia tu nikasema hapa kweli kuna dola zipo. Ziada ilionekana naijua vizuri ile sehemu. Akanishika mkono nikaongozana naye mpaka ndani. Hebu twende huko. Nilitaka kukaa pale sebuleni lakini shoga yangu akanishika mkono akaniongoza tukapanda ngazi mpaka ghorofa ya pili. Huko tukaingia kwenye chumba kimoja kizuri sana. Tulikuwa peke yetu, hakukuwa na mtu yoyote wala nini. Hapo nikaanza kuwa na mashaka kidogo. Ikabidi nimuulize mwenyeji wangu. Vipi? Wako wapi sasa? Wanakuja. Ila usiniangushe sasa shoga yangu, inabidi uoneshe ushirikiano, sawa? Sawa, kwenye dola tena. Au nivue kabisa? Vua tu. Alisema Ziada huku akiwa anazipunguza nguo zake mwilini. Tulivua nguo zote tukabaki watupu. Ziada akawa ananiangalia kwa uchu, nikajua tu ashanitamani anatamani kunisaga. Nikamuonya. We mpuuzi, ukinilamba popote na kutia kofi. Namna bana, mimi hata siwazi hayo. Alisema Ziada kisha akachukua bangi yake kwenye mkoba wake akaanza kuvuta. Vuta kidogo shoga yangu, yaani kazi ya leo inahitaji ujitoe akili kidogo. Misitumii bana ya madude, basi piga waini. Hapo sawa. Nilivuta glasi ya waini nikaanza kujimwagia kwa taratibu, na muda huo nawaza najiuliza ni kazi gani hiyo inayohitaji akili iumbe kidogo. Basi nusu saa mbele baadaye nikasikia Ziada amepigiwa simu na nikasikia neno moja tu. Walete tu, si tuko tayari kitambo. Je, awalete wakina nani na kwa nini Ziada alimwambia Shamsa avute bangi kidogo ili akili yake iumbe kidogo kwa ajili ya kazi hiyo ya leo? Nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 5 na itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlete Mzungu iliyotungwa na Jack Mambo, ambaye Jack Mambo yeye unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp, anatumia 0716 35 21 02. Mimi naitwa Ibrahim Kalage, unaweza pia kunicheck kupitia namba zangu za WhatsApp, natumia 0713 88 23 52, au unaweza kunicheck Instagram natumia Ibrahim_Kalage, ukanifollow huko tukawa marafiki, alafu ikawa vizuri sana. Tafadhali ni kuomba usisahau bana kubonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Story Za Mambo Simulizi Point. Chao.